Nawe ukipokea kwa hiari daraja ya ushemasi kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, unapaswa kuwa mtu anayeshuhudiwa kuwa mwema, mwenye kujawa Roho Mtakatifu na mwenye hekima. Nawe utaitekeleza huduma yako katika hali ya useja, yaani maisha ya kutooa. Nayo itakuwa ishara ya kichocheo cha upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana ukiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na ukiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hali hii, utaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Utakuwa huru zaidi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu, na mwepesi zaidi kutoa huduma yako ili wote wapate kuzaliwa upya kama wana wa Mungu. Ukiisha imarishwa na kuthibitishwa katika imani, ujidhihirishe kama mtu asiye na doa wala lawama mbele za Mungu na wanadamu, kama vile iwapasavyo wahudumu wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu. Wala usikose kuitumainia Injili ambayo wewe lazima uwe si msikilizaji wake tu, bali pia mhudumu wake. Nawe litimize fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno unalolihubiri kwa kinywa lidhihirike kwa matendo yako, ili Wakristo wote wakihamasishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nawe katika siku ya mwisho utakapokwenda kumlaki Bwana, upate kumsikia akisema, "Vema mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako."
Na sasa Frateli atasimama mbele ya Mhashamu Baba Askofu, na pia atahojiwa maswali 6 ambayo atayajibu kutoka katika nafsi yake. Tuendelee kusikiliza.
Mwanangu mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya ushemasi, ya kupaswa kudhihirisha mbele ya watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama msaidizi wa mapadre na kwa maendeleo ya taifa la Kikristo?
Nataka.
Je, wataka kuishika siri ya imani katika dhamiri safi, asemavyo Mtume, na kuihubiri imani hiyo kwa maneno na matendo, kadiri ya Injili na mapokeo ya Kanisa?
Nataka.
Je, wataka kujitoa muhanga kwa Bwana Yesu na kutunza daima useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
Je, wataka kutunza na kukuza roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yako, na katika roho hii kutekeleza kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu kwa ajili yake na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yako hii?
Nataka.
Je, wataka kulinganisha bila kukoma maisha yako na mfano wa Kristo ambaye mwili na damu yake utavigusa altareni?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi mteule atamwendea sasa Mhashamu Baba Askofu, atapiga magoti mbele yake na ataweka mikono yake imefumbwa kati ya mikono ya askofu ili kuahidi utii mbele yake na waandamizi wake.
Je, waahidi kunipa mimi pamoja na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako hilo tendo jema, yeye mwenyewe alikamilishe.
Basi baada ya kuahidi utii, mteule sasa itasaliwa litania kwa ajili yake kuungana na watakatifu huko mbinguni, akitambua kwamba yeye mwenyewe binafsi pasipo msaada wa sala tena na watakatifu huko mbinguni kwa ajili ya kumfuata. Kumbe Mhashamu Baba Askofu anatuambia kwa maneno ambayo tunatakiwa sote kushiriki hiyo litania. Na leo kwa sababu ni Jumapili, basi tutasali litania hiyo tukiwa tumesimama.
Ndugu zangu wapendwa, muombe Mungu Baba Mwenyezi amimine kwa huruma neema ya baraka yake juu ya mtumishi wake anayependa kumuita katika daraja takatifu ya ushemasi.
Simame.
Bwana atuhurumie.
Upende kubariki. Mteule huyu upende kubariki na kutakasa. Mteule huyu upende kubariki, kumtakasa na kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikie.
Uwe nasi Mungu Mwenyezi, uliye mtoaji wa neema zote na mgawaji wa kila daraja na mpangaji wa huduma. Wewe huishi milele na kufanya upya viumbe vyote kwa maongozi yako ya daima, wayapanga yote kwa njia ya neno wako. Ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, wayatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni, na lililounganishwa katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umelijalia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa watumishi wa jina lako. Hapo mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu Waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema wapate kuwasaidia katika huduma ya kila siku, ili wao waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakisha wateua hawa watu kwa kuomba na kuwekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa e Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, mtazame kwa wema huyu mtumishi wako tunayemweka wakfu katika daraja ya ushemasi, ili atumikie katika altari yako takatifu. E Bwana, tunakuomba umshushie Roho Mtakatifu ili aimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, apate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Awe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, mwenye pendo lisilo na unafiki, mwenye bidii kwa wagonjwa na walio maskini, mnyenyekevu katika cheo chake, mwenye moyo mnyofu na ulio safi, mwaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yake yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano na mwenendo wake apate wafuasi katika taifa lako takatifu. Naye akitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, adumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumwiga mwana wako hapa duniani aliyekuja si kutumikiwa bali kutumikia, astahili kutawala naye huko mbinguni, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Sasa basi, kwa kuwekewa mikono na Mhashamu Baba Askofu na kwa sala hii ambayo ameanza kusali ya kuwekwa wakfu, atapiga magoti mbele ya Baba Askofu na kukabidhiwa kitabu cha Injili. Sikiliza.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ufundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha.
Na sasa shemasi atasimama na atatakiana amani na Mhashamu Baba Askofu. Askofu atamkumbatia shemasi huyu, ishara ya kumpokea miongoni mwa wasaidizi wake. Karibu. Makofi na vigelegele.
Katoliki la Geita, nathibitisha kwamba leo hii siku ya 29 ya mwezi Disemba mwaka wa Bwana 2024 nimetoa daraja takatifu ya ushemasi kwa Frateri Simoni John Mugabe kwa kuzingatia matakwa yote ya kiliturujia na ya sheria za kanisa katika kanisa la Bikira Maria Malkia wa Amani Katedrali Geita, mbele ya makleri na waamini wote na waamini wa jimbo la Geita, ili nakala hii akabidhiwe Shemasi Simoni John Mugabe, nakala ingine ihifadhiwe katika masijara ya Jimbo Katoliki la Geita, na nakala ya tatu itumwe kwa gambera wa Seminari Kuu ya Mtakatifu Karolo Lwanga Segerea, Dar es Salaam. Imetolewa leo siku ya 29 mwezi wa 12 mwaka wa Bwana 2024 katika ufunguzi wa Jubilei Kuu ya mwaka 2025 Geita.
Mugabe wa parokia ya Yesu Kristo Mfalme Sengerema. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa paji lake la uhai na kwa karama ya wito aliyonijalia. Nawashukuru wazazi, ndugu na walezi wangu kwa kunisindikiza kuelewa wito wa upadri katika kanisa la Mungu. Na sasa ninaomba kanisa linipokee katika huduma hii takatifu. Kwa majitoleo hayo najitoa nafsi yangu yote, vipaji nilivyojaliwa vya kimwili na kiroho, na mali zote nitakazopata kama mhudumu wa daraja takatifu ya ushemasi ziwe mali ya kanisa na jimbo langu la Geita, ambalo kwake ninajikabidhi kwa uhuru kamili. Ninayatamka haya nikiwa na akili timamu mbele yako Askofu Jimbo la Geita, mapadri, watawa na jumuiya yote ya waamini. Mungu mwema na anisaidie. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema. Mwasham Flavian Matindi Kassala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, Mheshimiwa sana Padri Elias Masolwa, makamu askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, Mheshimiwa Padri Michael Fikiri, mkurugenzi wa miito wa Jimbo la Geita, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa na wapendwa wazazi wangu mlioko hapa wa kimwili pamoja na wa kiroho, ndugu zangu, jamaa zangu na marafiki wangu wote, wapendwa watawa wa kike na wa kiume, ndugu zangu wa seminari, waamini wote, kila mmoja aliyoko maeneo haya, wote wenye mapenzi mema, mabibi na mabwana. Napenda kutumia nafasi hii adhimu awali ya yote kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa mapenzi yake na kwa neema zake alizonijalia nimekuwa hivi nilivyo siku ya leo. Pili, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Baba Askofu Flavian Matindi Kassala kwa uhiari wake kunipatia daraja hii takatifu ya ushemasi. Nakushukuru sana baba, asante sana. Tatu, napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa namna ya pekee, nimshukuru Padre Elias Masolwa ambaye ni makamu wa askofu kwa malezi yake na kwa kunisindikiza mpaka siku ya leo nimefika katika daraja hili. Pia nawashukuru mapadri wote kuanzia mkurugenzi wetu wa mwito na mapadri wengine wote ambao basi kwa matashi yao mema wamenisaidia na kunijenga mpaka kuwa hivi nilivyo. Nipende kwa ridhaa yenu mniruhusu nitoe shukrani moja za upendeleo kwa Padri Fred Mugabi ambaye takribani kwa majuma mawili alikuwa akinisaidia na kunisindikiza ili niweze kutafakari fumbo hili la ushemasi. Baba, nashukuru sana.
Shukrani zangu za tano ziende kwa wazazi wangu, baba yangu pamoja na mama yangu, mmenilea na nimekuwa hivi nilivyo. Yote haya ni sadaka zenu kubwa kwangu, nawashukuru sana. Nawashukuru na wazazi wangu wa kiroho, nawashukuru na ndugu zangu wote nimewaona hapa, nawashukuru sana. Marafiki zangu na jamaa zangu wote nawashukuruni sana, asanteni. Pia sita, nipende kuwashukuru watawa wote wa kike pamoja na wa kiume kwa matashi mema mliokuwa mkinitakia na kwa yote mema. Nawashukuru, asanteni. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Saba, nipende kuwashukuru ndugu zangu wa seminari kwa namna tunavyoshirikiana na kuishi kwa pamoja na kwa upendo. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Nane, napenda niwashukuru waamini wote wa parokia zote, waamini wa jimbo hili na wageni wetu waliotufikia siku ya leo. Nawashukuru sana kwa zawadi ambazo mmenipatia. Ninawashukuru sana kwa kunisindikiza katika sala. Ninawashukuru sana kwa matashi mema mlionitakia. Asanteni sana, nawashukuru na namshukuru kila mmoja wenu aliyoko hapa. Zaidi ya yote, nipende kutambua uwepo wenu, kila mmoja wenu ambaye ameungana pamoja na sisi, ninawashukuru sana. Kwa mara nyingine tena, napenda nimshukuru kila mmoja wenu. Naomba mpokee shukrani zangu za dhati. Nawashukuruni sana. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Asanteni sana.
Mheshimiwa Padre Elias Masolwa, makamu wetu wa askofu, waheshimiwa mapadri wote, Mheshimiwa Shemasi Simon John Mugabe, waheshimiwa wazazi wa shemasi, waheshimiwa watawa wote wa kike na wa kiume, wapendwa viongozi wetu wa serikali katika ngazi mbalimbali mliopo, ndugu zangu waamini wote, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Naomba nianze na hili la kwanza ambalo wengi tumeanza nalo, ni shukurani kwa Mungu. Tunamshukuru sana Mungu kwa yote ambayo tumeadhimisha leo, kukumbusha thamani ya familia na kufungua hija yetu takatifu, na ndani yake kupatia zawadi ya mtumishi katika ngazi ya ushemasi. Namshukuru sana Mungu kwa yote aliyotujalia na ulinzi wake, na hatimaye sasa tunatangaza hija yetu imefunguliwa rasmi. Pamoja na shukurani kwa Mungu, niendeleze lile ambalo tumemaliza nalo kwa utangazaji wa shule. Sister Damaris na Martha, sijui kama mpo bado. Hao masista ni wa Carmelite, ni shirika ambalo ninajaribu jaribu kutupa ndoano huko, ikiwezekana waje wafanye kazi pia jimbo la Geita. Wanashughulika zaidi na mambo ya elimu. Makao yao makuu yako kule Italia, Santa Marinella, ambako alikuwa anaishi Father Maxi, lakini wako hapa vile vile kutangaza shule. Wanasimamia shule ya wasichana Bukumbi. Hii shule inaeleweka, ni shule maarufu katika kanda yetu. Kwa hiyo sasa hivi ni wapya wameichukua, wako hapa kutangaza. Kwa hiyo mtakaokuwa mnapenda kujua zaidi, wako ni wageni wangu, lakini mnaweza kuuliza jinsi ya kujiunga na shule hii ya wasichana. Ni shule Katoliki chini ya Jimbo Kuu la Mwanza. Kwa hiyo wao wanasimamia. Asanteni na karibuni. Nikiendelea na shukurani, washukuru parokia hii ya Malkia wa Amani kwa maandalizi ya matukio yote ya leo. Tunaelewa sadaka kubwa mliopitia na kutufikisha hapa, na hata bado mnatuahidi makubwa ambayo yanakuja baada ya utendaji wetu wa leo. Najua wengi tumetembea hija hiyo, na hivi kumbe wao watakuwa na ukarimu kwetu, tusiondoke walau bila kupata maji ya kunywa. Nawashukuru sana chini ya uongozi wa paroko wenu Padre Elias Masolwa na halmashauri yetu, asanteni sana. Niwashukuru wazazi Wazazi wa shemasi wetu Bwana Leonard Batigashaga na Perpetua Mugabe, asanteni sana. Ninajipima kwa kijana wenu, ningekuwa na mimi nimepita njia yako Batigashaga, si ajabu kijana wangu leo angekuwa shemasi. Huyu tulikuwa naye seminarini akiwa mbele yangu, lakini walikuwa kaka zangu wakubwa Nyegezi pale. Kwa hiyo tunapongeza kwa kumfikisha kijana na mwendelee basi kumsindikiza pamoja na mama na kumtia shime katika maisha yake. Asante sana. Kwa parokia na vituo vyetu kwa kushiriki kama tulivyoona katika kumwezesha hasa shemasi wetu anapoanza maisha. Kama tulivyosikia, michango yetu mingi mikubwa ni ile ambayo inatoka parokiani. Asanteni sana halmashauri ya walei, waumini wote, mapadri kwa kulisimamia hili. Ni ishara kubwa ya upendo na kuwezeshana kwa kweli tunapoanza safari katika maisha yetu. Waamini bado ninawashukuru sana kwa kujitoa, lakini foleni iliyokuwepo leo nikasema leo tumepiga bingo. Tumerudi pale pale kwenye milioni 1 na foleni kubwa na mvua. Tuendelee bado kuliona si swala tu la kuja kwenye foleni, lakini tunataka kuwategemeza mapadri wetu hasa siku ile upadrisho na ushemasi. Foleni ile iliyo kubwa vile, kama mtu angempatia shilingi 1000 moja angepata kiasi kizuri tu cha kuanzia maisha. Kwa hiyo bado wengi tunakuja kwenye foleni tuna shilingi 50, 100, na sidhani kama kweli inatoka ndani ya moyo. Hili nimeona ndio liseme, tuwe na moyo wa ukarimu pamoja na makubwa mliofanya, lakini bado tufungue milango yetu. Asanteni sana. Shemasi wetu ni tunda la malezi na ukarimu, na yeye mwenyewe amelionyesha hilo. Wako waliofanya kazi hiyo. Niwashukuru mapadre ambao ndani ya jimbo mmeendelea kulea waseminari wetu. Sio huyu tu, tunao sasa idadi nzuri ya kutosha. Hebu msimame ninyi waseminari wetu wa jimbo la Geita, waseminari wakubwa. Hawa ni baadhi ambao wameweza kurudi katika siku hizi kwa ajili ya kumtia shime mwenzao, lakini vile vile tunao ambao wako mwaka wa uchungaji ambao watamaliza na Mungu akibariki mwezi wa 12 kama sio wa kwanza watapewa mwezi wa 5 watapewa ushemasi wawili. Ni wapi hao? Hao waliobaki wamesimama, wana size moja. Siku hizi nataka watu wasinivuke kimo. Wewe natoa upadirisho kwa saizi hapa. Naona eti. Alafu wako wanane ambao wanakuja mwezi wa 12. Hawa tunategemea kama sio mwezi wa 12, mwezi wa kwanza mwanzoni kabisa wapewe ushemasi wasimame. Hawa wanafuatia. Kwa hiyo ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunao vijana wanaoendelea kujiunga na miito kule Kome. Tunao sasa vijana 13, sijui kama wamekuja, wamewakilisha, wawakilishi simameni. Wako 13 wanaofanya mwaka wa malezi. Tunao vijana zaidi ya 30 walio seminari kuu. Kwa hiyo mito hii inaendelea kuongezeka, na mimi naonja na kuona ni tunda la sala zenu. Tuendelee kuombea, tuendelee kuwategemeza. Bado tunao upungufu mkubwa wa miito, tunahitaji mapadri katika parokia zetu. Mapadri wetu wengi wanaishi karibu moja moja, ambao si nzuri sana vile vile hata kibinadamu tu. Kwa hiyo tuko katika kukomaza parokia. Hawa wanaokuja sasa waingie wafanye kazi maparokiani, hali tukiendelea vile vile na kuangalia uwezekano wa kufungua parokia zingine katika mazingira kulingana na Mungu anavyotujalia. Ninawashukuruni sana wa seminari, endeleeni kuwasalimia wenzenu na mkomae katika sasa Safari yenu. Simon anakuwa ni mfano kwenu wa kuonyesha kwamba safari hii inawezekana. Mungu azidi kuwabariki. Nakushukuru wewe mwenyewe Shemasi Simon kwa jinsi ambavyo umekubali kuendelea kutafuta wito huu na hatimaye leo unasimama kama shemasi ndani ya kanisa. Endelea kumtegemea Mungu, endelea kutumikia watu wa Mungu, ndio ambao wanatufanya tuingie katika hali hii. Kwa hiyo tunazidi kuombea baraka ya Mungu na neema nyingi katika kuendelea na safari yako. Tunaelewa wewe si shemasi wa kudumu, unao safari kuelekea kwenye upadri. Jitahidi na kumwomba Mungu akusaidie ufikishe safari hiyo na uendelee kutumikia kama padri. Karibu kwenye uklero na hongera sana. Kati ya viapo vyako ulivyofanya ni pamoja na kuwa tayari sasa kusali sala ambazo unajiombea mwenyewe, unatuombea sisi, na kama ulivyosema hapa unaombea ulimwengu mzima. Kutekeleza hayo kuna vitendea kazi. Naomba ufike sasa upokee, na wajibu huo unauanza leo, subiri kesho. Uanze leo katika sala za pamoja, lakini na sala zako binafsi ambazo zinakudai kutumia zana hizi kwa ajili ya kutekeleza hilo. Ndani hapa kuna seti ya vitabu vya sala, vimuonyeshe kabisa, kwa sababu sija akasema alikuta viatu. Huu mzigo bwana ni wako. Ukimaliza mwaka unahakikisha umezunguka humo, unaanza tena. Mungu akubariki. Na vile vile neno dogo sasa la tafakari na pongezi kwako. Asante sana. Namshukuru Father Fred Mgabi kwa kumsindikiza katika tafakari yake ya kiroho, lakini amesaidiwa vile vile na mapadri wengi jimboni, isipokuwa Father Mgabi amekuwa na nafasi hiyo ya mafungo ya kiroho. Sijui kama yupo, basi shukurani yetu kama jimbo na neno la shukurani. Asante sana. Ninaomba nitangaze kwamba vituo vifuatavyo: Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Mwabasabi, Mtakatifu Yosefu Mwenye Heri Nsinde, Mtakatifu Yuda Tadei Magogo A na Mtakatifu Marta Ludete havitaendelea kuitwa tena vituo kwa sababu tayari vina huduma zote za muhimu za kichungaji. Kumbe kuanzia leo